Imeshatimia. Kwanza Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kuomba kwa heshima haya mangwengwe ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Kusini leo ameamua, lakini kwanza nataka umkabidhi kadi tu Bikihamba Alironge. Jamani, mshangilieni Bikihamba akapokee kadi, apokee kadi Bikihamba. Ikisha Bikihamba uje kwangu mie huku, enda akapokea Bi Hasanati Ame Amesudi na Bi Amina Juma Haji ende akapokee kadi. Bi Ajabu Abdalla Abdalla akapokee kadi na Bi Amina Haji Ali akapokee kadi. 884 wangapi? 584 wangapi? 584. Sasa kwa heshima kubwa naomba Bikihamba Alironge apelekwe kwenye jukwaa kubwa dakika 2 akazungumza Bikihamba.
Haki! Haki! Mimi ndo Kihaba Ronge wa Bwejuu, mhamasishaji mkubwa wa chama cha CCM, mpiga debe mkubwa. Kwa hiyo ninawahamasisha wanawake wenzangu, tuamkeni, mwanamke kafu, tusilaleni, mwanamke kafu. Kuanzia leo wanawake wenzangu, na kuhimizeni kama nilivyokuchukueni tukenda tukalala na majibwa kupigia debe CCM, na leo nakwambieni tuamkeni, chama kafu, tuendeleeni jamani, wanawake wenzangu, tuchokeni kwenda tukalala na majibwa kwa kupiga kura jamani, wanawake wenzangu, na kuhimizeni mwanamke kafu, CCM Mbeya, tuendeleeni, tusifanyeni masihara jamani, kumekucha. Ngapi jamani, ngapi zinafaa? Kwa hiyo asanteni na kuhimizani jamani, wanawake wenzangu, tusifanyeni mchezo, tuamkeni. Tulikuwa tumelala, na mimi ndo mwenzenu, mwanamke mwenzenu nilokuwa nikahamasisha na kutiani mori, twendeni tukalale na majibwa kwenda tukapiga kura. Kwa hiyo sasa hivi mwenzenu nishafahamu kiongozi wenu, na nyinyi kuhamasisheni muamke kuanzia leo. Twenzetuni kwenye chama cha kafu jamani, mwanamke kafu. Tuchokeni kula mihogo sasa hivi, tupikeni majimbi, tuone ladha ya majimbi, mhogo basi tena. Haya.
Huyo ndo Bikihamba huyo, Alironge huyo. Ekatutesa mwanamke kwenye CCM sisi huyu jamani. Alhamdulillah. Kura 10 10, kura 20 20, kura 50, Kihamba ndo mfanyaji ubaya wao umekwisha. Bado bado, usipande presha ya kutaka kwenda kuanguka, na kesho baraza la wawakilishi linaendelea. Tulia taratibu. Tunaleta sasa mwingine. Leo tuko kae leo.
Tunamleta Abbas Juma Amer. Huyu ni katibu wa tawi mpaka dakika hii wa Chama cha Mapinduzi, anakuja kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, tawi la Kizimkazi Dimbani. Jamani, mambo kwa Hatibu bin Ameri hapa. Njoo Hatibu kwanza hapa. Haya Hatibu, njoo salimie kwa dakika moja jamani. Hatari kubwa leo, panda jukwaa kule jamani. Kutoka Kizimkazi Dimbani jamani, makofi jamani, kutoka Kizimkazi jamani.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Haya, asanteni. Mimi ni katibu wa tawi la CCM Kizimkazi Dimbani. Kama baada ya miezi 6 niliamua kwa makusudi pasi na kushawishiwa, baada ya kusikia mnadi ananadi Wazanzibari we, nikasema huyu mtu anawaita Wazanzibari kuna nini? Kumbe huyu mtu bwana anawaita Wazanzibari waje kwenye kheri, waje kwenye kheri, wakimbilie kwenye kheri. Kwa hivyo na mimi sikufanya ajizi, nikaamua kwa makusudi kuachia kufunga virago kwenye CCM na kuja kukimbilia heri. Kwa hivyo nawasihi wale waliobakia huko, jamani, mnadi anaponadi ujue ana jambo, na ukizingatia jambo lenyewe ni jambo la kheri. Kwa hivyo waje, jahazi inaondoka hiyo 2015 CCM kwisha kabisa. Asanteni.
Kwa katibu mkuu. Haya, Abubakar Hamisi Bakari, leo kweli leo. Sasa jamani, nalileta kwaru sasa, kwaru kwa kwaru kwa kwaru kwa kwaru kwa kwaru kwa kwaru jamani, nililete peresha, apate peresha asipate, apate peresha asipate. Yahya Mkongoa, tafadhali Yahya Mkongoa kapeleke kadi sasa. Chumba hicho jamani, mheshimiwa huyo
Salimini we, Salimini we, we.
kama kisafiri yake Yahya Mkongoa,
Salimini. Ukaa hapo hapo, hapo hapo, usikazini mtu wewe. Hapo hapo.
Mheshimiwa Yahya Mkongoa, panda katika jukwaa, watu wanataka kukujua Yahya Mkongoa ni nani?
Haki! Haki sawa kwa nani? Asanteni. Waheshimiwa wananchi, naomba muwe watulivu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa wabunge, wawakilishi na wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, niliyesimama hapa kwa jina naitwa Yahya Mkongoa Ali, uso wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni muasisi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 1977. Kwa maana hiyo Najua 1 mpaka 10 ya Chama cha Mapinduzi. Nimeshika madaraka mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeanzia kwenye mwenyekiti wa vijana tawi la CCM Mzuri, nikaingia katibu wa CCM tawi la Mzuri miaka 15. Baadaye nikawa katibu wa CCM tawi la Mzuri miaka 10. Nikaondoka tawi la CCM Mzuri, nikaja ofisi ya CCM jimbo la Makunduchi. Pale nikashika hatamu ya umoja wa vijana wa CCM jimbo la Makunduchi. Kazi yangu wameiona vijana. Nilipoondoka hapo kipindi kilichopita nikastaafu kutokana na umri wangu. Vijana wakaniomba kwamba kwa kazi nzuri niliyowafanyia nigombee nafasi ya katibu wa CCM jimbo la Makunduchi. Kilichofanyika hapo jamani, nimechokoza nyuki. Demokrasia ya chama iko wapi? Nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Kusini Unguja, ambayo ndo nafasi yangu bado ninayoendelea nayo. Ndani ya ofisi ya wilaya ni katibu wa kamati tendaji ya jumuiya ya wazazi, ni mjumbe wa kamati tekelezaji ya wazazi, ni mjumbe wa baraza la wazazi wilaya, ni mjumbe wa baraza la vijana wilaya. Jamani, pamoja na kazi nzuri hiyo au kazi nzito hiyo niliyoifanya ndani ya Chama cha Mapinduzi, nina muda wa miaka 8 nadhalilishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ndugu wananchi, nilichoamua, kwa vile siasa naijua, siasa kwangu sawa sawa na maji haya ninayokunywa. Kwa vile nimeona siasa ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya, ndani ya jimbo, ndani ya matawi jimbo la Makunduchi imekwenda na maji. Kwa hivyo nimeamua kwa hiari yangu nijiunge na chama cha wananchi CUF ili kuhakikisha kwamba nchi hii au kisiwa hiki kinakuwa na mamlaka kamili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, zawadi ya leo ya wanachama wapya hiyo ni rasharasha tu. Ninakiomba chama cha UCUF kinipangie ratiba ya kutembea matawi yote ya jimbo la Makunduchi nimalize kazi. Unajua kuna nyimbo moja inaimbwa Kwamba Yahaya hajulikani anakoishi. Sasa hawa wanamjua kwamba Yahaya hajulikani, kumbe sasa Yahaya maskani yake ni chama cha wananchi kafu. Sasa nawaambia hivi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mzungumzeni Yahaya kadiri ya mnavyoweza popote pale, lakini mhakikishe kwamba mnazungumza kitu ambacho ni cha uhakika dhidi yake. Endapo mtaendelea kunidhalilisha kwa uzushi wenu, kila mmoja namjua anapoishi. Nitaomba mikutano ya Chama cha Wananchi popote pale alipo kiongozi wa chama cha CCM. Nitamchambua kama karanga. Kwa hivyo kaeni vizuri. Mheshimiwa, namalizia kwa kusema kwamba leo asubuhi nilipanda miti, na nilipanda miti kwa sababu miti hiyo iwe ni kumbukumbu ya siku ya leo. Vile vile miti hiyo nimeipanda, jamani, tokea majuzi usingizi siupati vizuri. Nilikuwa na wasiwasi kama leo nitafika hapa. Nimepokea vitisho, nitapata matatizo, watoto wangu hawapewi kazi. Lakini nasemaje? Yote hayo muweza ni Mwenyezi Mungu. Ukinifanyia ubaya mimi, Mungu anakuona. Waheshimiwa, muda haupo, lakini nina vimbwanga vingi mno. Naam. Kwa hiyo waheshimiwa, naomba nipangiwe mkutano mwingine kama huu ili nitoe vimbwanga vyangu. Baada ya hayo nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Haki! Haki sawa kwa nani? Wazanzibari!
Twakupa pongezi rais wetu mtarajiwa, Seif Sharif mchapakazi, vizuri na kuelewa.
Asanteni.
Kwanza twakupa pongezi rais wetu mtarajiwa, Seif Sharif mchapakazi, vizuri na kuelewa. Milango yote iko wazi, Ikulu tushaifungua, kwako waziwazi, maendeleo twakuletea. Wetu ni wewe Seif Sharif, kura zote kwako, dunia yote iko tutakupa kura zote, kushinda kwako lazima, tunaahidi kwa wote, utaongoza umma.
Haki! Shangilieni basi, makofi mengi Mheshimiwa Yahya Mkongoa. Huyo ni kiongozi makini na wanachama makini waliochukua kadi leo. Kwa jumla tunaamini watafanya kazi maalum ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Makunduchi. Yahya Mkongoa anakabidhi pale, sijui makadi mengine yaliyogandaganda Chama cha Mapinduzi toka. Hey!
Anapeleka kadi nyingine, nakwambia nami. Vijana, wazazi, wazee, mafisadi, kadi zote kazitoa. Ya, asante Mkomboa, asante Mkomboa. Tunaendelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hivi ni viwanja leo, ni viwanja vya Jamhuri. Wanatimu wa Jamhuri bila kinyongo wametukabidhi kiwanja chao, na wanatimu wa Nyota Nyeusi wametukabidhi kiwanja chao. Kwa hivyo tuna viwanja viwili leo hapa. Kimoja tumetumia hichi kwa mkutano na nusu, na chengine yamekaa magari yetu. Tunawapongeza timu hizi zote mbili kabisa kabisa, na tunamuomba captain basi wa timu ya Jamhuri aje mbele ya katibu mkuu, aje apokee zawadi ya pea moja ya jazi ya vijana pamoja na mpira.
Uipe kafukura yako, usipoteze haki yako. Maalim Seif ndiye wako, hataokoa utu wako. Uipaka fukura yako, watafuta pepo yako, wengineko uko siko, utarejesha tuliko. Chaguo letu ni wewe, Maalim Seif Sharif, kura zote kwako wewe, dunia yote ikusifu. Chaguo letu ni wewe, Maalim Seif Sharif, kura zote kwako wewe, dunia yote ikusifu.
Haya, timu ya Nyota Nyeusi nayo ikapokea zawadi yake. Tayari kabisa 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 bwana. Nichowe na nsichowe. Tufiki au kutufiki? Tufiki eh? Tupokewa au tulipokewa? Baraza zifungulwa zikufungulwa? Na mwalimu kachowea katachowea.
Bwaye. Yule aondoke pale.
Katachowea mwalimu eh? Basi leo dunduni. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, leo pana mambo makubwa. Hili tutakuomba uje kwenye jukwaa kuu. Hili mheshimiwa mgeni rasmi tutakuomba uje na vimbwanga hapa.
Bwaye. Na wewe mwenyewe pia ondoke hapo.
Alafu utakuja mwenyewe hapo Simbanyika kusukutua na kumaliza yalobakia bakia. Ati mtu mzima ana haya, unawaita wafanyabiashara
Mimi kule yote nayataka.
ati vifaa vile na pia nani kafunga wapa, ati fotokopi zile na pia kafunga wapa.
Wewe una subira mbili.
Tumeshushiwa na Manani, neema Maula. Utahangaika bure we fisadi wa mtaa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa heshima na taadhima tunakuomba uje kwenye jukwaa kuu. Vitendo viwili vitafanyika katika jukwaa kuu hilo, na tunamuomba mwenyekiti.
Asante wewe.
Basi Mheshimiwa Katibu Mkuu, bakie bado kwenye jukwaa letu inshallah. Hebu mama wapigie hicho kipande, wapigie kipande chao wameraka.
Nakupa kwa insafu.
Sasa Sheikh Amer bin Hassan bin Hassan apande kwenye jukwaa ili akabidhi hicho, na Sheikh Amer azungumze hicho anachotaka kuzungumza atakapokabidhi hiyo zawadi maalum Kwa Wazanzibari wote.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha hapa, kwa kuchaguliwa hasa mimi kuja kabidhi ufunguo huu. Sasa watu wa Makunduchi wote kwa jumla, watu wa Tumbatu na Pemba, kwa mambo matatu haya ndio imefanyika hii Zanzibari. Kwa hivyo wameamua kumpa ufunguo Maalim ili afungue Zanzibar. Na Zanzibar hii tumemrahisisha Maalim kwa sababu kufuli tumeitia mafuta laini kabisa, na haya imetokana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba ikija nusura ya Mwenyezi Mungu watu utaona wanaingia makundi kwa makundi. Sasa hapa si udume wetu, lakini ni kudura ya Mwenyezi Mungu na haiziwiliki. Kwa hivyo hao CCM basi bora wajinasihi wote tuje pamoja. Kwa hivyo Maalim, ikiwa nchi tatu hizi zimekaa zikafanya mpango wa kukabidhi ufunguo huu, nchi tatu ndo mafia ya kupanga chungu hicho. Sasa tunakabidhi ufunguo huu uifungue Zanzibar, na ukishaifungua uifunge isende tena Tanganyika. Kwa hivyo nakabidhi ufunguo. Asante.
Asante Sheikh.
Wa mkubwa akakabidhiwa ufunguo, kufuli laini afungue kwa cha, ikisha atufungie kwa cha autie mfungoni, watausikia redioni ufunguo wetu na nchi yetu. Sasa basi, kwa kuendelea haraka haraka, basi leo kwa furaha yakae na leta hawa lazima kwa dakika moja waje wachoe, kwa sababu mimi ni nchogo nchoe hapa simunsiki.
Kule nyuma kidogo sasa hivi. Kidogo pembeni sogea kidogo.
Hebu Hatibu Chaki kachoe.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo, wilaya, waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Sasa nachoea mla mkuu Mwabesa Muvyeze. Haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Bendo Atibu Juma Chaki. Kawaida ya chaki huku kwetu wale maji moto, Pemba koyokoyo.
Sasa najua wote wanaijua kawaida yao. Kawaida ya chaki ni kulinda matunda yasiharibiwe na wadudu wengine, mabungu nini nini, na mimi najaribu kuilinda nchi yangu isiharibiwe tena baada ya ilipoharibiwa, na ndio maana nikajitolea kwa nguvu zangu zote kuja kwetu kusini na mheshimiwa wangu Jihadi na wengine kuhakikisha na sisi wa Makunduchi lazima tuwemo katika kupigania nchi yetu. Kawaida hizi ni mbio za vijiti. Kawaida mbio za vijiti, jamaa, mnakwaza kana na mbio refu, watu wanashituka. Wenzetu wa Pemba wazana kasi, CCM akashituka akapokea kaskazini. Jamaa, mnamaliza mbio kana chakawe na mbio kubwa, mbio tunamaliza watu wa kusini. Lazima kijiti kifike Mfundani kwa nguvu zote. Kijiti lazima tukifikishe Mfundani. Mali msiwe na wasiwasi, kama alivyosema baba yangu Yahaya Mkongoa, huyo ndio kichwa cha CCM, hiyo ndio nembo ya CCM Makunduchi, kama nembo ya CCM John Komba, hiyo ndio. Kwa hivyo CCM imemalizika kwa Makunduchi, ndio nembo yao kila kitu, na hawana kumbabisha mtu. Tumeamua. Kwa hivyo sina mengi, ninachomba Wazanzibari, siasa si usheza, siasa si usheza, wala tusishangilie tu tunakocheka hatujafika. Lazima tushikamane, lazima tujitolee, lazima tupendane, tupende vizazi vyetu, tupende utu wetu. Wazanzibari ni watu, Wazanzibari ni waungwana, Wazanzibari ni wamoja. Pemba na Unguja makame kiazi, kiazi cha msitu kwa walio nazi. Haki!
Salimie juu kwangu. Leo Jihadi kafurahi, mpigeni makofi jamani Jihadi.
Wazanzibari, Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa CUF na Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Naibu Katibu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo, Katibu wa Jimbo na viongozi wengine, assalamu alaikum. Mimi sina la kusema, maana nafikiri mmeona nyote ni mashahidi eh? Nyote ni mashahidi. Waswahili wanasema kawia kawia, na ukona kinaelea, ukiona chaelea. Kwa hivyo ndugu zangu wageni mwokuja, kino tukiundu, kino tukiundu, hakilikuja tu tukiundu. Kwa hiyo ndugu zanguni wanachama wapya, na kuombani tushikamane, tuishe hofu. Hofu ni adui wa haki. Kama mvyoishamie hofu, basi nanyi uishani. Kama mwavo sawa, tuko pamoja na bado sasa ndio tufugu mlango. Sasa tunachakatwaze kazi kuhakikisha kwamba jimbo lino linaingia mikononi mwa kafu insha Allah. Assalamu alaikum. Haki.
Haya, Bi Asha Abdu basi. Mama Asha Abdu jamani, leo tu.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyependa wa kusini ngangari, kusini ngangari. Sasa nachaka nchoe watu wa zamani wevu wanasemaje? Ujinga ubaki urejua. Hea, sasa nasemajaje? Ujinga tena urejua leo tunauzika. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaja 15 njono tunayo, ikafika Oktoba tunaingia Ikulu, na inshallah naomba Mwenyezi Mungu akatujalia tutafungia Ikulu. Si watu wa kusini tu, watu wa wajinga, mchakatuja tu usoni tumpeleke Mwalimu Seif Ikulu. Haki.
Asante mama Asha Abdul. Asha, pigeni makofi mama. Mzee wa Buti, mzee Biriani, mzee wa maridhiano, jamii inakwambia uje kwenye jukwaa kuone. Mpigie vitu vya kufunga sabuti jamani.